Utuponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana Yesu ponyaji, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana
wewe ni Bwana,
utuponyaye,
wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
mponyaji wangu.
mponyaji.
Yesu ulituma neno,
Ulituma neno lako nipone.
neno
Wewe ni Bwana
Mwambie Bwana, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Yesu, wewe ni Bwana. Wewe Bwana,
Wewe ni Bwana
mponyaji wangu. Yesu, asante kwa neno.
Ulituma
Umetuma neno
lako
nipone. Wewe
Wewe ni Bwana
Mwambie tena, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana Yesu, wewe ni Bwana mponyaji wetu. Yesu, ulituma neno, tuma neno lako nipone. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Yesu. Tamka maneno mazuri kwa Yesu. Mwambie Bwana, ikiwa neno lako limeletwa leo, halijaletwa bure. Mwambie usitoke bure mahali hapa, usitoke bure kwenye semina hii. Mungu, halijatumwa bahati mbaya. Neno hili limetumwa kwa ajili ya maisha yangu. Baba, nisitoke bure mahali hapa. Baba, nisitoke bure. Wewe ni Mungu utuponyaye kila siku, wewe ni mwaminifu. Yesu, umetuma neno lako. Asante Bwana Yesu. Oh, ulituma neno, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Yesu. Oh, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana, wewe ni mponyaji Bwana. Ulituma neno kwa ajili yetu ili tupone Jehova.
Yes.
Tunakushukuru kwa neema yako na kibali chako Jehova. Jioni ya leo, siku ya kwanza ya semina ambayo Bwana umetupa kibali kuwepo hemani mwako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Tunakushukuru kwa mgeni mtumishi wako uliyempa neema ya kuwepo nasi siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu unaenda kusema nasi. Tunakushukuru kwa uwepo na nguvu na mamlaka ambayo inaenda kusema nasi Bwana. Mungu, utukufu na wako ukatamalaki katika ibada hii. Tunaitukuza na kulihimidi jina lako. Wewe uliye Mungu mkuu, wewe uliye mfalme wa wafalme, wewe uliye Bwana wa mabwana, wewe ambaye hulinganishwi na kitu chochote. Wewe ni mfalme mwenye nguvu na mamlaka. Ulituma neno ili tupone mioyo yetu, tupone Bwana, tuinuliwe upya, tuguswe upya katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo tuko mbele zako Bwana, tukiwa tayari kusikia ujumbe wa neno lako la uzima.
Kwa jina takatifu lako Yesu tunakuomba wewe, amen. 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 Asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Praise. Asanteni kwa huduma nzuri. Na wewe ambaye umepata nafasi, Mungu akubariki sana kwa kuwepo nyumbani kwa Mungu kwa siku hii ya leo. Hongera sana. Mungu yuko mahali hapa, uwepo wa Mungu uko mahali hapa, na nguvu za Mungu ziko mahali hapa kutaka fanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Nami bila kupoteza muda nitumie fursa hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi, askofu mkuu, mtumishi wa Mungu Mchungaji Mulenga. Naomba upige makofi wakati anakuja kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Karibu sana baba. Ongeza tena makofi kwa Mungu aliye hai. Haleluya.
Asante sana, naomba tuketi. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu sana sana kwa kutupatia neema ya siku ya leo. Shukuru Mungu sana kwa ajili ya waimbaji wa sifa, viongozi ambao wametuongozea na sisi ambao tumeshiriki semina hii. Asante sana mchungaji pia ambaye umetoka masomoni lakini umeshiriki na sisi. Asante sana pia mzee Mligo pamoja mzee Nyaki na mchungaji kwa ajili ya mambo mazuri ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Jamani, semina ndio maisha yetu. Neno la Mungu ndio maisha yetu. Nataka nisipoteze muda nimkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji Jackson Masunga. Bwana amepata neema na kibali. Kwani tusiweke mikono pamoja, tusimame tumpigie Yesu makofi wakati anafika mahali hapa.
Baba Askofu Mkuu, Askofu Mkuu na timu yako yote, watendakazi, wachungaji wa mahali hapa, kanisa letu la FPCT hapa Tanga, pamoja na washirika wote, Bwana Yesu asifiwe. Shukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo tena. Tumekutana tena. Na kabla sijaendelea, yamkini kuna wachache hawanifahamu, naamini hapa wengi mnanifahamu. Wasionifahamu watakuwa ni wachache. Kwa wale ambao hawanifahamu, bado majina yangu hayajabadilika. Ninaitwa Jackson Masunga, natokea Dar es Salaam, na kwa neema ya Mungu nimeendelea kutumika kwenye jimbo letu la Pwani, na nafikiri kwa mara ya mwisho nilipohubiri hapa nilikuja nikiwa makamu askofu wa jimbo la Pwani kama sikosei, kama sikumbuki sana. Lakini baada ya kuwa tumezaa jimbo lingine la Dar es Salaam, basi kwa neema ya Mungu nikawa nimechaguliwa kuongoza jimbo la Pwani, na tupo tunaendelea, Mungu atusaidia. Ujumbe ambao tutazungumza siku hizi tatu, nataka kuzungumza juu ya thamani ya mwanadamu kwa huyu Mungu. Thamani ya mwanadamu kwa Mungu. Thamani ya mwanadamu kwa huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hicho ndio tutazungumza, na anza leo, kesho tutazungumza hicho hicho, na Jumapili tutazungumza hicho hicho. Kwa kadri ambavyo Mungu atuwezesha, yale ambayo ataruhusu tuyazungumze, tutayazungumza. Thamani ya mwanadamu kwa huyu Mungu. Biblia ina mistari mingi sana inayozungumzia ama inayotuonyesha habari ya thamani ya mwanadamu kwa huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na somo hili pengine ni pana kidogo, lakini mimi najaribu kufinya kidogo tuendane nalo ndani ya hizi siku tatu. Kwa nitazungumza yale ambayo Roho Mtakatifu amenielekeza kuyazungumza, lakini nataka tupite hatua kwa hatua kuangalia uthamani wa mwanadamu.
Ndugu zangu, mwanadamu ni kiumbe cha thamani sana mbele ya Mungu aliye hai. Na ndio maana hata waimbaji wetu wa kule Kigoma wakapata ufunuo kipindi fulani, wakaimba wakisema, katika viumbe vyote vilivyoumbwa binadamu ameumbika kuliko vyote. Yeye ni tofauti na viumbe vingine, na yeye tutauona uthamani wake kupitia maandiko. Nilipokuwa hapa tukifanya semina, nilikuwa na msomaji mmoja mzuri sana, sijui yuko wapi, aliyekuwa ananisomea, nataka nishirikiane naye, anayefungua maandiko kwa haraka na some yalivyo kama alivyoandikwa. Ni huyo hapa. Safi safi. Naomba twende pamoja ili tukomboe muda. Naomba tuone hatua ya kwanza inayodhihirisha uthamani wa mwanadamu mbele ya Mungu. Hatua ya kwanza, tuangalie kuumbwa kwake. Kuumbwa kwake. Nisomee hayo maandiko ambayo yamezoeleka sana, lakini mimi nitazungumza tena mambo yale ambayo Roho wa Mungu atatukumbushana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, nisomee mstari wa 26 na 27. Mwanzo 1:26 na 27.
Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale viumbe vyote vilivyoko juu ya nchi na kuvitiisha. Na akaumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wake aliwaumba. Ndugu zangu, ninapozungumza juu ya uthamani wa mwanadamu mbele ya Mungu, naomba sote tuitazame katika hali ile ya rohoni. Ukiacha mambo yetu ya kawaida sisi kama binadamu, ya kibinadamu, ya kimwili, katika hali ya kimwili, inawezekana pengine ukaonekana wewe si wa maana sana, si wa thamani sana katika hali zetu za kawaida za kimwili. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba kumbe mbele ya Mungu mwanadamu ni wa thamani sana. Kwa nini ni wa thamani? Jambo la kwanza, ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Na nataka nikutie moyo mtu wa Mungu uliyeko hapo unanisikiliza, haijalishi unaonekanaje katika hali ya kimwili, haijalishi una nini kwenye mwili wako, labda pengine una fedha za kutosha, una elimu ya kutosha, una kazi nzuri, ama hauna chochote. Nataka niseme wewe ni wa thamani sana mbele ya Mungu aliye hai. Mwanadamu ni wa thamani. Tutaona mambo kadha wa kadha tunapoendelea. Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake akamuumba. Na Mungu asifiwe, inaonyesha akaumba mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo sisi sote tuwe tuna jinsia gani? Mwanaume na mwanamke, yaani wewe mwanaume uliyoko hapa, mwanamke uliyoko hapa, sisi sote tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akaumba kwa mfano wake. Na labda tuguse kidogo kwenye huo mfano wa Mungu. Wanatheolojia waliopita pita maeneo maeneo wanafahamu kwamba tunapozungumza habari ya mfano wa Mungu, tunapomtafakari Mungu kupitia maandiko yake Mungu anajitambulisha kwetu kwamba yeye yuko katika nafsi tatu, yuko katika utatu mtakatifu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hata kama imani zingine potofu zinajaribu kukataa hii, hata kama wakikataa, ukweli bado uko pale pale. Na ndio maana Mungu kwenye uumbaji tumesikia sote anasema na tufanye. Jamani, hiyo lugha ni ya umoja, ni ya wingi? Si ni ya wingi? Manake anaposema na tufanye, hayuko peke yake. Manake alikuwa anazungumza katika zile nafsi zake tatu. Tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Na mengine tutaenda kuyaona yale ambayo Mungu aliyafanya kwa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu yeye katika nafsi zake tatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akaamua atengeneze kitu ambacho ni cha mfano wake. Amtengeneze mwanadamu ambaye ni wa mfano wake. Maandiko yanatueleza kwamba Mungu akamtengeneza mwanadamu na yeye akamtengeneza katika utatu. Ana roho, ana nafsi, ana mwili. Naomba nisomee kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari mmoja wa 23.
Biblia inasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo, awatakase, awasafishe roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Huyo ni mwanadamu, ana nafsi, ana roho, ana mwili. Ametengenezwa kwa mfano wa Mungu aliye katika utatu, katika nafsi tatu ambayo ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumekuwa tukizungumza sana mambo haya kila wakati, hata wale ambao wakati mwingine inawachanganya tunapozungumza habari ya utatu wa Mungu, kuna watu wengine wanapata shida kuelewa, lakini mbona Biblia imefafanua vizuri sana na inajieleza vizuri sana, na hata kwenye utendaji wake Mungu akiwa anaihudumia hii dunia amefanya kazi. Nafsi ya Mungu Baba ilijifunua kipindi hicho, imefanya kazi na kina Ibrahimu na wengine manabii wa Agano la Kale hao, lakini baadaye alikuja mwana ambaye Kristo Yesu akavaa mwili wa kibinadamu na akafanya kazi kwenye hii dunia, akamaliza muda wake. Sasa hivi yuko ile nafsi ya tatu ambaye ni Roho Mtakatifu, yupo anaendelea kufanya kazi kwenye kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi binadamu Mungu akatutengeneza kwa mfano wake. Kwa mfano wake, yani maana mfano wa Mungu, na sisi tuko katika utatu. Tuko na miili, tuko na roho na tuko na nafsi. Mungu akatengeneza. Hiyo ni hatua ya kwanza kwenye mfano wake, lakini anaongeza na sura yake. Jamani, tunafahamu kwamba Mungu ni roho, na sijui kama roho ina sura ya kawaida. Nikaambiwa mahali fulani mtu mmoja akaomba Mungu sana, anamwambia Mungu, naomba na mimi unitokee, nimekukubali, nimetoa maisha yangu kwako na nimekutumikia miaka mingi sana, lakini sijawahi kukuona, naomba utokee nikuone kwa macho. Na Mungu akamwambia kesho saa 5 nakutokea, nakuja, jiandae. Na yule bwana aliamka asubuhi akaandaa mazingira yake akijua kwamba Mungu anakuja. Ushuhuda huo unatufundisha mambo mengi mengi sana. Binadamu kwa kawaida anapoahidiwa na mheshimiwa kwamba anakuja, Anajipanga, anajiandaa. Lakini kama hana ahadi, maandalizi yake ni ana yale maisha yake ya kawaida. Na hata huko niliko mimi napotumika, nakomtumikia Mungu, huwa nawaambia washirika, huwa napenda sana kuwatembelea ghafla bila kuwapa taarifa. Na ukienda bila kuwapa taarifa ndio utakuta uhalisia wa maisha yao. Kama huwa wanaweka vijiko juu ya sofa utavikuta vipo pale pale. Yaani hajajiandaa. Sasa yule bwana akaambiwa na Mungu nakuja kesho asubuhi, akafagia, akafanya mambo yote akijiandaa. Na baadaye akasimama mlangoni akiwa anasubiri kwamba Mungu anakuja. Na baadaye kakatokea kazee fulani, kazee tu, kanabisha hodi na kanamuomba, kana mazungumzo na yeye waingie ndani. Anakamwambia, mzee, mimi nina mgeni rasmi namsubiri hapa, sema shida yako. Akamwambia, baba, si tuingie ndani tuzungumze kidogo. Mzee, kama huna shida, yani kama shida yako si ya muhimu sana, nitafute baadaye, nimalize kwanza jambo na mgeni maarufu anakuja. Kale kazee kamejitahidi, baadaye kakubali, kasema haya baba, mimi naondoka, tutaonana wakati mwingine. Amesubiri saa 5 imefika, hakuna. Saa 5:30 amejitahidi kusubiri, hakuna. Saa 6 baadaye akafika sehemu, akaingia ndani ya nyumba, akaanza kumwambia Mungu sasa asiyemuona kwa macho, maana yeye ni roho, kwamba kumbe naye Mungu ni muongo. Neno lako linasema wewe si mwanadamu hata useme uongo, mbona umesema uongo kwangu? Na akasikia sauti ya upole namwambia, mwanangu, nimekuja, huja nikaribisha. Picha kamjia kale kazee. Jamani, Mungu ni roho. Wakati mwingine Mungu huwa anatokea kwa njia fulani na tusitambue kwamba ni yeye Mungu ametokea, maana yeye ni roho. Maandiko yanathibitishia. Kitabu cha Yohana sura 4:24, nisomee. Yohana 4:24. Tuliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake. Sasa kwa sura yake Mungu ni roho.
Yohana sura 4 mstari wa 24, Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Hilo nalo jambo lingine kubwa la kuzungumza sana, na mimi sasa sitaki nipoteze muda hapo, lakini maandiko yanatuthibitishia kwamba yeye Mungu ni roho. Lakini kama Mungu ni roho na mwanadamu naye ni roho. Jamani, nawakumbusha tu haya, wasomaji wa Biblia mko hapa, nafahamu haya kwamba mwanadamu naye ni roho. Unaposoma hicho kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 27 inazungumza Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba, alitengeneza zile roho. Na ukiendelea mbele tutaona kwamba baadaye alifinyanga dongo akaipeleka roho kwa tendo la kupulizia pumzi, na mwanadamu akawa nafsi hai. Yaani sasa vimeunganishwa vyote katika ule utatu: nafsi, mwili na roho. Kwa hiyo mwanadamu naye ni roho. Huyu Masunga anayeongea hapa ni roho. Na ndio maana huwa wakati unafika roho na mwili zinatengana. Na zikitengana tunasema mwili wa fulani, si ndio? Maana yake mwenye huo mwili ameondoka. Mungu ni roho, na roho haifi. Na ndio maana Mungu, kwa sababu yeye hana mwili wa kibinadamu, yeye kwake hakuna kifo. Kwa lugha nyingine, Hana mwili wa kutengana na roho yake. Kama basi ni mwili, ni ule wa milele ambao hata sisi Biblia inatuambia kwamba kufumba na kufumbua tutabadilishwa, tutavikwa miili mipya, tutayaona hayo maandiko. Lakini sasa hivi tupo kwenye nafsi, kwenye utatu, kwenye mfano wa nafsi ya Mungu. Sisi ambao ni roho, ambao ni sura ya Mungu, tuko ndani ya miili. Na ndugu zangu, roho haifi, inatengana tu kwenye mwili. Na Mungu amethibitisha kupitia matukio ya aina nyingi sana. Siku moja nikawa nasimuliwa na mama mmoja ambaye yeye alikuwa ameokoka na mume wake hajaokoka. Na yule baba akamwinukia kumpiga yule mama. Na yule mama alikuwa mjamzito, ana mimba kubwa tu. Akapigwa. Sasa yeye hakujua kilichotokea, kumbe katika hali ya kawaida ya kidunia amezimia. Yeye alichokuwa anasema, alistukia tu anajiona, yeye anajiona yuko pembeni. Halafu anauona huo mwili na tumbo lake umelala pale. Halafu anajiona yeye yuko pembeni hapo. Ingawa haelewi sana, lakini anajiona yuko amesimama pembeni. Halafu mwili uko umelala pale. Na anauona huo mwili ni mchafu sana. Halafu akashangaa, akajikuta ghafla amepanda juu. Amepenyeje kwenye paa, lakini alijiona tayari amekwenda. Paa haliwezi kuzuia roho. Akaondoka akapaa juu sana, na anasema hakufika mwisho. Akaanza kusikia sauti inamwambia, mwanangu, bado kazi nilizokusudia uzifanye hujakamilisha, rudi. Anasema aliposikia sauti hiyo akajikuta tena ametua, yaani yupo hapo pembeni, mwili anauona hapo. Akasikia sauti tena inamwambia, rudi kwenye mwili wako. Anasema tulibishana sana hapo, maana mwili nauona ni mchafu. Lakini ghafla kufumba na kufumbua nikajikuta nimeamka niko kwenye mwili, alafu nashangaa shangaa. Nini? Roho iliondoka kidogo. Ha? Anaonyesha lile tendo la roho na mwili kutengana. Sisi ni roho. Wewe uliyepo hapo unasikiliza ni roho, ni sura ya Mungu mwenyewe, roho ambayo ameiweka ndani ya huo mwili. Na siku moja vinaachana, siku moja vinatengana. Na kwa sababu ya yale makosa ambayo tutaenda kuyaona huko mbele, Mungu alitamka hilo jambo la kurudi miili hii, kurudi mavumbini, maana hii miili ni mavumbi. Lakini roho hairudi mavumbini, zinatengana. Nisomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 mpaka 54. Bado tuko kwenye ule mfano wake Mungu. Mungu ni nafsi tatu na mwanadamu akaumbwa katika utatu wake, mwili, roho na nafsi. Lakini pia Mungu kwa sura ya Mungu, Mungu ni roho na mwanadamu naye ni roho ambayo inaishi ndani ya mwili. Nisomee kitabu cha Wakorinto hiyo 15:51 mpaka 54.
Biblia inasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Ndiyo.
Basi huu uharibikao
Utakapovaa,
utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
ndiyo, Wapendwa wangu, Bwana asifiwe.
Hii roho ya mwanadamu ambayo ilitengenezwa kwa sura ya Mungu mwenyewe ikawekwa kwenye mwili, na Biblia inasema uharibikao. Wakati mwingine huwa najitia moyo hata mimi mwenyewe na kuwatia moyo wengine, wakati mwingine wanapopitia kwenye changamoto ya miili kuleta shida. Miili tulionayo ndugu zangu ni ya kuharibika, usahau hilo, ni ya kuharibika. Lakini kuna wakati tutavaa miili isiyoharibika na tutatamba mbele ya kifo. Tutakiuliza, uko wapi uchungu wako? Maana tuko kwenye miili isiyoharibika ambayo hata mauti haina uwezo wa kuiharibu. Kwa sisi ni roho, kipindi hiki tuko duniani, Mungu akaweka kwenye miili hii ambayo ni ya mavumbi, na baadaye mavumbini itarudi. Kwa hiyo Mungu akamtengeneza mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tumejaribu kupita hapa. Lakini pia mwanadamu huyu huyu, ili muone ni wa thamani sana, kwanza jambo la kwanza linathibitisha huo uthamani wa mwanadamu. Maana kwenye uumbaji wake Mungu, ukisoma sura hiyo ya kwanza kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 25, hakuna kiumbe kilichoumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Hakuna. Tembo hata kama ni wakubwa sana, wana miili mikubwa sana, lakini si mfano wa Mungu. Nyangumi baharini hata kama wanatamba na nguvu nyingi, lakini si mfano wa Mungu, si sura ya Mungu. Mungu akamtengeneza mwanadamu, akamtengeneza mwanadamu ambaye ni kiumbe tofauti na viumbe vingine vyote, kwa mfano na kwa sura yake. Mfano wake yeye Mungu ni nafsi tatu, akamweka katika utatu. Lakini pia Mungu ni roho na yeye binadamu ni roho ambayo inaishi, imewekwa ndani ya mwili. Lakini bado kuonyesha huyu ni wa thamani sana, Mungu anampa mwanadamu mamlaka ya kutawala viumbe vyote vilivyoko chini ya nchi na kuvitiisha. Amepewa heshima kubwa sana. Huyu sio wa kawaida. Amepewa heshima kubwa sana na Mungu aliye hai, atawale vyote. Jamani, tumesoma hayo maandiko kwenye hicho kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28 unatuonyesha kwamba wakatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vitu vyote wavitawale na kuvitiisha. Jamani, mwanadamu ni mwanadamu, hata kama unamuona kwenye mwili wake hivi yuko hivi alivyo, Mungu ameweka vitu visivyo vya kawaida. Ni kweli kuna kutofautiana tu. Huyu Mungu ameweka aishie hapa, mwingine ameweka aishie hapa, lakini ameweka maarifa ambayo yanafanya atiishe viumbe vyote. Huwa tunaona wakati mwingine wanyama wanachanganyikiwa, wanaanza kushambulia binadamu. Ni sawa, anaweza kaua wawili watatu, lakini na yeye mwisho wake ni kifo na atauliwa na mwanadamu. Hata kama mnyama angetisha namna gani, mbele ya mwanadamu bado yeye anatiishwa. Jamani, mimi ni mtu wa Shinyanga. Wakati mwingine wanakumbuka kwenye maisha yetu ya vijijini haya, wale wafugaji wa ng'ombe ambao mlipitia hapa mpo. Moja ya mambo ya kushangaza, unaweza ukamkuta mtoto mdogo kabisa, mdogo kabisa anawachunga wale ng'ombe ambao wanaonekana wana miili mikubwa na ni hatari sana, wangeweza kumwangamiza. Lakini hao wanyama wanaongozwa na binadamu mdogo mdogo. Nini? Ile mamlaka ambayo Mungu alisema, aliagiza, alitamka, wakatawale. Ile mamlaka inaofanya wale wanyama, viumbe vingine wawe na utiifu mkubwa mbele ya huyu mwanadamu, maana huyu si wa kawaida.
Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Akapewa mamlaka ya kutawala. Huyu sio wa kawaida. Si wangepewa hata viumbe vingine basi watawale. Wangepewa tembo wenye miili mikubwa watawale. Wangepewa simba ambao wanaonekana na nguvu nyingi sana watawale. Lakini Mungu, kwa sababu mwanadamu amemuumba kwa mfano na kwa sura yake, mamlaka yake anaiweka ndani ya mwanadamu. Sio wa kawaida. Na nilipokuwa naendelea kusoma hapo, nikamkuta mwandishi wa Zaburi, yeye naye anaonyesha kushangaa sana kwa habari ya huyo mwanadamu. Anatamka maneno ya kushangaza na ni kama anakosa maneno ya kumwelezea huyu mwanadamu. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 8. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 9.
Biblia inasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke,
Mtu ni kitu gani hata mkumbuke,
na binadamu hata umwangalie?
na binadamu hata umwangalie?
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Ukamvika taji ya utukufu na heshima.
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Umemtawaza. Jamani, mwanadamu ametawazwa juu ya kazi za mikono ya Mungu.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake,
kondoo na ng'ombe wote pia,
kondoo na ng'ombe wote pia.
naam, wanyama wa kondeni,
Ndiyo,
ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini.
ndiyo.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Yaani mwandishi wa Zaburi anatamka maneno ya kushangaa juu ya mwanadamu. Anamwangalia ni ana umbo dogo, lakini huyu ndiye ametawazwa kwenye kazi za mikono ya huyu muumbaji. Yeye Mungu amemwambia kazi za mikono alizofanya viumbe alivyoumba, yeye mwanadamu avitawale, avitiishe. Kwa hiyo binadamu ukiacha Mungu, anayefuata kwa mambo ya utawala ni mwanadamu. Ni kweli kwa sababu ya uharibifu uliotokea duniani, adui ameharibu dunia. Aha, binadamu kwa binadamu wao wenyewe wanatawalana. Kana anamtawala mwingine, binadamu anamtawala binadamu mwenzake. Lakini nikwambie hivi, hakuna kiumbe kingine chochote ambacho kilipata bahati ya kupewa mamlaka kama alivyopewa mwanadamu. Mwanadamu alipewa mamlaka kubwa ya kutawala na kutiisha, ya kutawala na kutiisha. Hata kama wanyama wangekuwa na nguvu kiasi gani, ndege wangekuwa na nguvu kiasi gani, lakini ile mamlaka aliyopewa mwanadamu ni kubwa sana, ni kubwa sana, ambayo ndiyo inamfanya avitiishe viumbe vyote, avitawale viumbe vyote. Huyu mwanadamu si wa kawaida mbele ya Mungu, na ndio maana nimesema yeye ni wa thamani sana, yeye ni wa thamani sana. Jambo la tatu, Mungu anafanya kazi kubwa sana ya kuandaa mazingira mazuri ya kuishi huyu mwanadamu. Baada ya kuwa amefinyanga lile dongo, ule mwili, ameweka roho ndani ya huo mwili, inamgharimu Mungu kuandaa mazingira. Naomba msomaji wangu nisomee kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2.
Tuyapitia maandiko. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 15. Naomba tusome mstari mingi kidogo hapa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 15.
Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo, amekuwa nafsi hai.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni,
Hatua ya kwanza baada ya kuwa huyu mwanadamu, Biblia imeandikwa kwa ufupi. Samahani sana, nisubiri tu. Biblia imeandikwa kwa ufupi, na ingeandikwa kitabu kisingebebeka, yangeandikwa mambo yote. Lakini akili yangu mimi najaribu kuwaza na kufikiria, ameshakuwa nafsi hai, na namna alivyo huyu ni kiumbe bora cha thamani sana. Kama ilivyo katika hali yetu ya kawaida, hata leo ukichukua mifano yetu ya kawaida ya kibinadamu, jamani, unapokuwa na kitu cha thamani unakiweka kwenye mazingira ya ajabu ajabu kweli? Si lazima ufikirie kitakaa wapi? Ha? Kitu cha thamani lazima ufikirie kitakaa wapi. Mungu anatafakari. Anaanza kufanya nini? Anapanda bustani, si ndio? Endelea.
akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Ndani ya bustani, hatua ya kwanza hiyo.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa,
Mungu anachipusha kila aina ya mti unaotamanisha na kufaa kwa kuliwa.
na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ndiyo, ndiyo,
Ukatoka mto katikati ya Edeni wa kuitilia bustani maji,
ameichipusha ile bustani, bado namna ya kuihudumia anatengeneza mito. Endelea.
na kukatokea hapo kugawanyika kwa vichwa vinne.
Mito hiyo ikagawanyika kwa vichwa vinne. Endelea mpaka wa 15.
Amen. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio uzungukao nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu.
Ndiyo, ambako kuna dhahabu, mto unapita kwenye dhahabu kwa ajili ya kumhudumia huyo kiumbe anaitwa binadamu. Ndiyo,
Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shohamu.
ndiyo,
Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio uzungukao nchi ya Kushi.
ndiyo,
Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru.
ndiyo.
Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Unaona hiki kiumbe huyu binadamu alivyo wa thamani, alivyo wa thamani. Mungu inamgharimu kuandaa mazingira ya wapi akae. Jamani, turudi katika hali ya kawaida ili tuweze kuelewana vizuri. Hata tukichukua mfano wetu sisi binadamu wa kawaida. Jamani, niko hapa sio kwa sababu tu nimekuwa karibu na askofu mkuu, lakini ninapo toa mifano ya kawaida, mchungaji kiongozi wa kanisa hili kama nilivyotangulia kusema ni askofu mkuu. Askofu mkuu ni mheshimiwa. Niwaambie hivi, inawezekana pengine watu wanatumia ile wanasema nabii apate heshima nyumbani kwake, inawezekana msijue sana, lakini nataka niwajulishe kwamba kwa nafasi aliyonayo, anapofika eneo lolote, ni lazima watu wafikirie kwamba huyu mkuu atakaa wapi, nini sio wa kawaida.
Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Atakaa wapi? Na ndicho ambacho kilimgharimu Mungu. Huyu kiumbe si wa kawaida, atakaa wapi? Kama sisi wanadamu tu tuna hayo mawazo, jamani, kwa Mungu ni zaidi. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Unaona Mungu anaanza kugharimika kutengeneza bustani, anachipusha mimea ya kila aina kwenye bustani. Lakini si hivyo peke yake, analeta na mito inayopita kwenye dhahabu za viwango bora sana. Vyote hivi vinamhudumia huyu kiumbe anayeitwa mwanadamu. Ndugu zangu, Mungu alimheshimu sana huyu mwanadamu. Na mimi niseme, ukikosa heshima kwa mwanadamu, hata mbele ya Mungu unakosea. Binadamu ni kiumbe sio cha kawaida, ni wa thamani sana mbele ya Mungu. Sasa aliyeheshimiwa na Mungu, wewe ni nani hata umdharau? Kama huyu Mungu alimheshimu na ikamgharimu kuandaa mazingira ya wapi aishi, unayemdharau unakosea, unamkosea hata Mungu aliyetengeneza kitu cha kuheshimika. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Yaani ni sawa na mtu ambaye ameleta kitu ambacho yeye anakiona cha heshima sana, halafu wewe ukidharau, yaani utakuwa unamkosea sana yule aliyekileta. Kwa hiyo mwanadamu tunaona yeye ni kiumbe cha thamani sana mbele ya Mungu aliye hai. Akashughulika ili aweke mazingira mazuri, na baada ya kukamilisha, maandiko yamezungumza kwa ufupi, akawekwa mwanadamu humo ndani ya bustani ya Edeni, na akaambiwa ailime na kuitunza. Maandiko hayajafafanua sana alikuwa anailima kwa namna gani, anailimaje, na yeye aitunze, ahakikishe iko sawa. Lakini Mungu ameshughulika kuandaa mazingira. Kwa nini? Kwa sababu hiki kiumbe ni kitu cha thamani sana. Ndugu zangu, kwa sababu ya upana wa somo hili, wakati mwingine nitakuwa nachanganya mambo ili tu niweze kueleweka vizuri kwamba asili yake huyu mwanadamu tunamuona ni wa thamani sana mbele ya Mungu. Ni wa thamani, yani asili yake alikuwa wa thamani sana mbele ya Mungu, na ilimshughulisha sana Mungu kumtengeneza na kuandaa mazingira ya mahali pa kukaa ili abaki kwenye ule ubora wake na uthamani wake na apate huduma ambazo zinafaa. Tunapoendelea tutaona huyu mwanadamu baada ya kuwa amefanyiwa hayo mambo yote, Mungu amemweka kwenye bustani ya Edeni, lakini kuna makosa yakatokea ambayo yalifanya heshima yake ama thamani yake ipungue. Tutaenda kuyaona hayo mambo. Sisi leo ambao tunazungumza haya kwa sababu ni watu wa kanisa wa Kristo. Kristo Yesu alikuja kwa lengo moja la kurudisha uthamani wa mwanadamu mbele ya Mungu wake. Na mimi naamini hata leo watu waliompa Yesu maisha yao mbele ya Mungu ni watu wa thamani sana. Wamerudishwa kwenye ile asili yao ya uthamani. Tutayaona mambo mengi kadri tunavyoendelea kesho na kesho kutwa. Lakini jioni ya leo kwa utangulizi nimeona nitangulie na kuonyesha uthibitisho wa uthamani wa mwanadamu kupitia kuumbwa kwake, mamlaka yake aliyopewa na Mungu, lakini pia mazingira ya maisha ambayo ataendelea nayo hapa duniani. Mungu ilimgharimu kuandaa mazingira. Kitu chochote ambacho ni cha thamani ni lazima itakugharimu kukiandalia mazingira. Huwa nakumbuka sana siku moja nilikuwa namweleza askofu mkuu, siku moja hapo nyumbani kwangu watu wakapanda ukuta Na kule ambako nilikuwa nimelala, wakaslide dirisha, wakaiba simu. Katika simu zilizoibiwa, moja ilikuwa ni ya thamani sana na nyingine ya kawaida. Jamani, katika hali ya kawaida sisi binadamu, maumivu yako yanapotokea tukio kama hilo, yatakuwa ni kile kitu cha thamani kimepotea. Unaanza kusikia maumivu. Kwa kweli mimi nikasema ile nyingine hata angesema nimpe ningempa tu, wala simuuliza hata swali. Lakini kuna ya hela nyingi ya thamani imeondoka. Yaani kabisa kasikia ile maumivu kutoka ndani, kitu cha thamani, na ikanifanya niandae mazingira mengine. Askofu mkuu siku moja alifika na yeye akawa ananiambia, akatamka maneno ya kitumishi tu, badala ya kubaki kunipa maneno ya kunihurumia, akasema wakati mwingine Mungu ameruhusu ili pia mazingira yaandaliwe, usalama uwe mkubwa zaidi. Na ni kweli ikalazimika niandae mazingira mengine ya kuweka usalama mkubwa zaidi. Nini? Nataka kuwa na vitu vya thamani vibaki mahali salama. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Kama huyu Mungu alifanya hivyo kwenye asili ya huyu mwanadamu wa kwanza aliyemtengeneza wa thamani sana, hata kama kuna mambo tutayaona yaliyotokea yakafanya apoteze uthamani wake, leo sisi ambao tuko kanisani tunamshukuru huyu Kristo Yesu, yeye anaturudisha kwenye uthamani wetu. Na kama turudisha kwenye uthamani wetu, inamfanya Mungu tena kila wakati afikirie huyu Masunga, huyu nani ambaye uko hapa, akae kwenye mazingira gani kwa sababu ya uthamani wake, si kwa sababu ya hela zake, si kwa sababu ya elimu yake, si kwa sababu ya magari yake. Jamani, huyu Adam, Mungu aliposema tufanye mtu kwa mfano kwa sura yetu, hakutokea na magari. Au wenzangu mliyaona vitu vya kidunia? Kwa hiyo mimi nikutie moyo hata wewe ambaye bado hujafanikiwa kupata vitu vya kidunia, kumbuka Adam alitengenezwa, alikuja hivyo hivyo, mengine yalifuatia, lakini ametengenezwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, ni wa thamani sana. Ujione wa thamani, usichanganywe na vitu vya kidunia kwamba sina hiki, Mungu ameniacha, sijui na nini, ama nikoje. Kuna mtu mmoja akawa anafundisha mafundisho fulani ambayo sio mazuri sana. Akasema unapoomba Mungu kwenye maombi, ni nzuri ujishushe. Yeye akiingia kuomba asema, Mungu mimi si lolote, mimi ni mdudu tu, yani kama kidudu kimdudu. Hapana, mimi ni wa thamani mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana wakati mwingine unaweza kuanza kutamka maneno ambayo ni magumu sana, hata Mungu anakushangaa. Yeye anakuheshimu. Na anaona uthamani wako, alikutengeneza kwa mfano na kwa sura yake, halafu wewe unajishusha kupita viwango. Hapo utakuwa umeenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Ndugu zangu, kwa siku ya leo nataka niishie hapa, lakini kutie moyo. Siku hizi tatu nataka kuzungumza juu ya uthamani wa mwanadamu. Mungu akutunze, wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu ashughulike na maisha yako, wewe ni mtu wa thamani sana. Usivunjike moyo, usikate tamaa kwenye changamoto zozote unazopitia. Ni za kitambo tu, hizo sio za milele. Wewe ni wa thamani sana, na maisha yako wewe ni wa milele kama Mungu alivyo wa milele. Utatengana tu siku moja na huu mwili unaoharibika, umilele wako utabaki pale pale. Utaishi na huyu Mungu milele na milele na milele, maana wewe ni wa thamani sana. Kwa hiyo ujitie moyo, simama na jione hivyo kwamba wewe sio wa kawaida. Ikutie moyo, ijenge utu wako wa ndani. Hata kama kuna mambo mengine ambayo tunapita nayo duniani ni ya muda tu, umilele wetu unabaki pale. Mungu wa mbingu na nchi awabariki kwa siku ya kwanza ya leo.
Amen. Amen. Watu wa praise walituimbisha wimbo mzuri sana wa kuabudu, naomba tena huo wimbo uimbwe. Alafu tukiwa tumesimama tutamshukuru Mungu, na baada ya hapo nitahitaji kuomba kwa ajili ya watu ambao wamefika siku ya leo, wanahitaji tuombe pamoja na wao. Tumwabudu Mungu halafu tumshukuru Mungu. Umwambie Mungu, mimi kumbe sio wa kawaida, umenikumbusha mimi ni wa thamani. Ijengeke ndani ya moyo wako, utu wako wa ndani, ujione wewe ni kiumbe tofauti na viumbe vingine vya kawaida. Wewe ni wa thamani sana mbele ya Mungu wetu aliye hai. Hebu tumwabudu Mungu, watu wa praise, na tumshukuru Mungu.
Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya yote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
Ufungue moyo wako tu tumwabudu Bwana. Fungua moyo wako tumwabudu Bwana.
Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, Yesu wa thamani,
Na yeye anataka kuthibitishia katika ulimwengu wa roho kwamba wewe ni wa thamani sana mbele yake Yesu. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Fungua moyo wako, mwabudu yeye.
Bwana wewe, Bwana wewe, bora kuliko vyote. Yesu wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani.
Yeah. Hebu tumshukuru Mungu sasa kwa kinywa chako, mwambie Baba asante kwa sababu mimi umba ukanitengeneza mtu wa thamani kuliko viumbe vingine vyote. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo ya kwanza tulioanza tutazama uthamani wetu wanadamu mbele yako Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, mkumbushe tena mama huyu, baba huyu, kijana huyu, binti huyu, ajione katika ulimwengu wa roho alivyo wa thamani. Ulimuumba kwa mfano na kwa sura yako. Yeye sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Roho Mtakatifu simame na sisi, uendelee kutukumbusha na kutuelekeza, na tuone pia Mungu wa mbingu na nchi ukitenda mambo makubwa na kuonyesha uthamani wetu kama Baba neno lako linavyotuonyesha. Kwa jina la Yesu utamsaidia kila mmoja wetu aliyesikia ujumbe huu, ambaye Bwana ulimrudisha katika uasili wake wa uthamani wake. Kwa jina la Yesu utabariki maisha ya watu wako hawa. Baba asante, utaenda kutenda haya kwa utukufu wako. Mwokozi utukuzwe, uinuliwe, uhimidiwe kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninyi ambao mmefika hapa madhabahuni, bado niwakumbushe, ninyi ni wa thamani sana. Ninyi ni wa thamani sana. Haijalishi hizo changamoto ambazo zimetokea, na ndio maana Roho wa Mungu amewasukuma mkimbilie kwake huyu Mungu aliyowatengeneza wa thamani sana. Na niombe sana maisha yenu miaachilie kwa asilimia zote 100 kwa huyu Mungu. Mungu atatengeneza upya maisha yenu, atawarudisha kwenye ule uasili. Mtaona zile baraka na ile heshima ambayo Mungu anaheshimu vitu vyake ambavyo yeye mwenyewe alivitengeneza vya thamani sana. Kwa hiyo Amini kwamba Mungu yupo atawasaidia, na mjione mmekimbilia mahali sahihi, mahali penye msaada kwa asilimia zote. Huyu Mungu atasimama na nyinyi. Naomba mtakuwa mnanifuata kwa maneno haya. Niombe watumishi wa Mungu tuwazunguke hao watu wetu na tuweze kwenda kuomba kwa ajili yao. Sijajua kama mmeshampa Yesu maisha, lakini najua changamoto wakati mwingine huwa zinatokea kwa sababu ama ya kutokwenda sawa, labda pengine kuna makosa fulani yametokea, adui anapata njia ya kupitia. Na mimi kabla sijawaombea, nataka mnifuate kwa maneno haya. Fumba macho yako na unifuate kwa maneno haya. Unaweza tukaweka mkono wako wa kulia sehemu ya moyo wako, mkono wako kulia sehemu ya moyo wako. Aha, na mkono wa kushoto tukauinua tu kidogo kuonyesha tu kusalenda mbele ya Mungu wako. Sema, e Bwana Yesu, naja mbele zako. Unajua changamoto iliyopo kwangu, na mimi naungama mbele yako.
Mimi naungama mbele yako,
Yamkini ni makosa niliyofanya,
yamkini ni makosa niliyofanya.
ama sijakupokea wewe Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Na jioni ya leo nakukaribisha Yesu kwenye maisha yangu,
Jioni ya leo karibisha Yesu kwenye maisha,
uwe mwokozi wangu na uwe mtawala kwa maisha yangu.
uwe mwokozi wangu na uwe mtawala wa maisha yangu, uniongoze.
Uniongoze na mkataa shetani na kazi zake zote kwa jina la Yesu.
Kataa shetani na kazi zake zote kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo naomba nipokelewe na wewe,
Kuanzia leo naomba nipokelewa na wewe, niongozwe na wewe,
niongozwe na wewe, na uniponye kwenye changamoto nilionayo
na uniponye kwenye changamoto niliyo nayo na kuhitaji Yesu.
na kuhitaji Yesu. Asante Yesu, naamini umenisikia na umenipokea, na changamoto hii inaenda kuondoka kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, naamini umenisikia na umenipokea, na changamoto hii inaenda kuondoka katika jina la Yesu.
Nataka niombe rehema kwanza kwa ajili yenu, na baada ya hapo tutaenda kuomba kwa ajili ya zile changamoto ambazo Mungu mwenyewe anazijua. Baba wa mbingu na nchi, kupitia jina la Yesu, watoto wako hao walioko madhabahuni, Mungu wa mbingu na nchi, wamekuja kwako wakihitaji msaada wako, lakini Bwana, cha kwanza kabisa wanaungama. Naomba pokea ungamo lao, kila mmoja aipokee toba aliyofanya, umsamehe mahali alipokosea, umsamehe na umpokee kuanzia siku ya leo, awe mwanao, awe mtoto wako, umuongoze kwenye maisha yake, na siku moja afike kwako mbinguni, aishi na wewe maisha yote milele na milele. Baba, asante, damu yako ya thamani iwatakase, iwasafishe, iondoe kila aina ya uchafu kwenye maisha yao, utu wa rohoni, kwa damu ya Yesu wapate kibali machoni pako. Baba, asante, umewapokea na umetenda hivyo. Tunaamini kwamba wamepokelewa na mbingu zinashangilia kwa ajili ya watu hawa, kwa jina la Yesu. Na sasa Baba, nawaleta mikononi mwako tena kwa changamoto ambazo wanazo, iwe ni za magonjwa, magonjwa ya namna yoyote, iwe ni nguvu za giza, pepo wa aina yoyote, kwa mamlaka ambayo Bwana uliachia kwa kanisa lako, kwa mamlaka ambayo Bwana kwetu watumishi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natamka uzima juu yao, natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha basa, katika fungua watu wako Yesu, fungua watu wako Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Mateso toka ndani, haya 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 haya, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, iwe ni nguvu za kuzimu, kwa jina la Yesu, toka, toka mahali popote ulipo, achia, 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 toka!
Bwana ukafungua, Bwana ukafungua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, fungua watu wako Bwana, tembea watu wako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rehema
Haya, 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 naachilia nguvu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ikuguse, ikuguse, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, watu wako jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Pokea, pokea uzima, uzima, uzima juu yako kwa jina la Yesu, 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 funguka, funguka, funguka kwenye shida yote, funguka. Haya, haya, nguvu za kuzimu toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mama ufunguliwe, ufunguliwe, funguka, funguka, funguka. Changamoto zote ambazo zinasumbua maisha yako, funguka kwa jina la Yesu, zikuachie, uwe huru, uwe huru. Natangaza uhuru juu yako, natangaza uhuru juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, pepo wa kuzimu, mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu, umetenda, mtenda miujiza, umetenda, umetenda, umetenda kwa utukufu wako. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema, umetenda Baba kwa utukufu wako. Watu wako hawa ni wazima, ni wazima, ni wazima, ni wazima kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi ya shukurani.
Yes, hallelujah.
Makofi ya shukurani, makofi ya shukurani. Amen, amen.